Solution ya hili ni kwenda kufanya kazi, kukesha pale Masaki, kushinda pale. Hao sasa hivi kama wana walinzi pale wanawalipa, wasipate shida hata kumtafuta mlinzi. Walinzi tutakuwa sisi. Twende pale tukashinde, tulale pale, yani muda wote tuwe pale na hakikisha pale haingii mtu yoyote kwenda kufanya kazi ofisini. Hiyo ndio itakuwa dawa. Yaani kama hiyo dua ngamia achinjwe pale atokemewe pale kwenye mpira. Kwa hiyo mimi naamini kama ni dua basi tuombeane sisi wenyewe ambaye tunatoa taarifa kwa wale ambaye zinasambaa, lakini tusiseme kwamba wale ndio wawe kipaumbele wazuliki. Dua hiyo haipo. Na sidhani kama kuna shehe anaweza kusimama kwenda kuwaombea dua upande wa pili ili wazulike, wasituseme sisi. Hakuna hicho kitu. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi na mpaka kufika siku ya leo nikiwa salama. Nimeiona place ya wanachama wenzetu wa klabu ya Simba ambaye wengi wao niliowaona pale walikuwepo kwenye mkutano mkuu ambao umefanyika hapo Diamond Jubilee Upanga hapo. Kwa hiyo naamini binafsi waliona nini kilitokea kwenye mkutano na walipaza sana sauti, lakini wao ndio walikuwa miongoni wa watu ambaye walikuwa wanautetea uongozi, kuona kwamba hauna shida, uendelee kupiga kazi. Lakini sasa hivi maji yameshafika shingoni na wao wameamua kusimama na kupaza sauti, kwa sababu kwenye ile place ukiwaona wale wote ambao wamekutana pale jana kwenye place, wote ndo wale ambaye walikuwa wako pamoja na ule uongozi. Lakini sasa maji yamezidi unga, wameamua kusimama na kupaza sauti na kwenda mbali zaidi, kusema kwamba wanaenda kusoma kisomo na kile kisomo kitaenda kuwafikia wale wote maadui ambaye wanaihukumu klabu mpaka sasa hapa ilikofika. Lakini mimi tu niseme tu kwamba huyo anaotoa taarifa kwanza tumpongeze kwa kutupa taarifa, ambaye anatoka upande wa pili. Bila kutupa taarifa huko pengine ingetupa mashaka zaidi kujua, kwa sababu angekuwa anakaa kimya, wangekuwa wanafanyia kazi tu kimya kimya, sisi tusingepata mashaka na sisi tusingepata hofu, labda tungeendelea tu kuumia nafsi kimya kimya. Lakini yule anapotoa taarifa ni anatunusuru sisi kujua kwamba ndani kuna shida, nini tukifanya ili tupate suluhu. Lakini kusema kwamba tunaenda kusoma albadili, yule mtoa taarifa ikamhukumu na yule anaopewa taarifa naye kuzitoa kwetu sisi pia ikamhukumu. Mimi niseme kwamba yule simpate, impate yule muhusika ambaye anaitoa ndani, anamfikishia mtu nje ambaye anatufikishia sisi. Yule ndiye atakuwa ahusike moja kwa moja kwenye hiyo dua. Lakini nikirudi pia kuhusu hiyo dua ya kusema kwamba atachinjwa ngamia, atachinjwa mbuzi, atachinjwa majogoo ya kuku, bado haitokuwa dawa. Kama tunahitaji kumtoa jasusi ambaye yupo anatoa taarifa nje ya klabu yetu kwenda kwenye klabu kongwe nyingine ambaye ndio mhasimu wetu wakubwa kwenye mashindano ambayo tunashiriki hapa NBC Premier League pamoja na Champions League au na shirikisho barani Afrika huko ambaye sisi tunashiriki. Binafsi dawa yake ni ndogo tu. Haihitaji kutafuta mashehe, kutafuta mapadri. Dawa kubwa ni kwenda kwenye ofisi za Simba ambaye sasa hivi zipo. Zimeondolewa hapa Msimbazi, zipo kule Masaki, kule Macho. Twende pale. Kama kisomo kikapigwe pale kuanzia asubuhi, sawa? Hata tukiwezekana hata mwezi mzima kiwe kinapigwa katika hii break. Mwezi mzima kiwe kinapigwa kisomo mpaka kuhakikisha yule jasusi anaachia Simba. Lakini kusema kwamba wataenda kusoma sijui wapi huko itakuwa kazi bure. Inawezekana hao mashehe mtakuwa mmewakusanya, inawezekana hao miongoni mwa hao majasusi watu wao wa karibu. Mwisho wa siku baada ya dua kuwafikia wanaipitisha tu, baada haya wanaziruka, wanapiga haya za kawaida tu, za kama wanasherehesha baraza. Nyinyi mnaona kwamba kinapigwa kisomo kwa ajili ya kuwahukumu watu wenu, kumbe ndio kinapigwa kisomo kwa ajili ya kuwapa nguvu waendelee kufanya shughuli ambayo wanaendelea kuifanya. Kwa hiyo mimi naamini kikubwa zaidi kitakachotufanya sisi tupate suluhu ya hawa viongozi ambao wanatoa taarifa zinatoka nje ni kwenda pale Masaki, kwenda kukesha pale, kushinda pale, kulala pale, kuhakikisha kwamba mpaka hakikisha wanaondoka Simba, sisi ndio tutakuwa salama. Lakini kama tunapiga hesabu tunaenda kusoma kisomo, hiyo ni mind game.
Sasa kama dua itakuwa ni kwa ajili ya wale wote wenye nia mbaya na Simba, maanake mimi kwa mtazamo wangu nikijaribu kufikiria naona mashabiki wa Yanga ndio wanaongoza kuiombea Simba mabaya, maanake watani wa jadi wote wanaondoka sasa.
Sio kweli. Hakuna dua ya namna hiyo. Mpira sio uadui, mpira ni mchezo wa urafiki, mchezo ambao unafanya watu tufahamiane na upo kwa ajili ya kuchalulana. Na kama hamna swala la kuchalulana basi hakuna furaha kwenye mpira. Hata hao wanaokunywa bia na vinywaji vingine basi wangekuwa wanakunywa nyumbani kwako, ungekuwa hakuna starehe. Starehe lazima uende kukusanya kwenye mkusanyiko wa watu, pale mtatupiana maneno mawili matatu, wewe umemnunulia mwenzako na yeye kakununulia. Yaani hivyo, yani ndio starehe ya ile inaenda. Na starehe ya mpira lazima tuchalulane. Sasa ukisema kwamba adui mtani wako akikutania wewe unachukia, umsomee dua apate matatizo, ni kitu ambaye hakiwezekani. Huo sasa sio mpira, utakuwa ni uadui. Kwa hiyo ninachokiamini wale wasiguswe. Wale ndio wanatoa taarifa zinazozumiza sisi ili tuzifanyie kazi. Bila wale hatuwezi kuzifanyia kazi. Maneno wanaongea wale yanatuuma, na ndio maana watu wanasimama wanaitisha hizi place kutaka kufanyiwa kazi. Lakini wale wangekuwa hawatoi taarifa yoyote, wamekaa kimya, hawachukizwi na chochote kinachoendelewa huku, wao labda wanafurahishwa tu. Binafsi wangekuwa wanakaa kimya, wanasherehekea wao kimya kimya, lakini wanapotoa taarifa kwetu ndio kwetu suluhu.
Ili tunajua kwamba pale kuna shida tukaifanyie kazi. Kwa hiyo naamini wale waendelee kuwepo ili waendelee kutupa source za klabu yetu, na wao pia tuendelee kuwapa source za klabu yao ili kwenda kufanyia kazi. Tumewasema sana, tulishawasema sana msimu huu wenyewe tunajua hilo. Kabla kuanza kupoteza Simba matokeo kwenye mechi za kimataifa na mechi iliyopita hii juzi tu mechi ya ligi. Kwa hiyo naamini tuliwasema sana, wametoa jezi mbovu, tumewasema sana, wamerudi tena kiwandani, wametoa nyingine. Kwani bila kuwasema wangetoa nyingine, lakini tumewasema na ndio maana wameenda kutoa nyingine. Kwa hiyo mashabiki wapo kwa ajili ya kuchalulana na kwa ajili ya kujenga. Bila hao mashabiki huwezi kujenga kwenye mpira. Kwa hiyo mimi naamini kama ni dua basi tuombeane sisi wenyewe, ambaye tunatoa taarifa kwa wale ambaye zinasambaa, lakini tusiseme kwamba wale ndio wawe kipaumbele wazuliki. Dua hiyo haipo. Na sidhani kama kuna shehe anaweza kusimama kwenda kuwaombea dua upande wa pili ili wazulike, wasituseme sisi. Hakuna hicho kitu. Hicho kitu mimi naamini hakuna. Solution ya hili ni kwenda kufanya kazi, kukesha pale Masaki, kushinda pale. Hao sasa hivi kama wana walinzi pale wanawalipa, wasipate shida hata kumtafuta mlinzi. Walinzi tutakuwa sisi. Twende pale tukashinde, tulale pale, yani muda wote tuwe pale na hakikisha pale haingii mtu yoyote kwenda kufanya kazi ofisini. Hiyo ndio itakuwa dawa. Yaani kama hiyo dua ngamia achinjwe pale, atokemewe pale. Lakini pale asiingie mtu yoyote ofisini mpaka kuhakikisha viongozi kwamba hao wameamua sasa wanahitaji klabu yao wenyewe tu. Watatupa taulo, watatuachia klabu yetu. Lakini kama tutapiga hesabu kila siku kuita vyombo vya habari, tunapaza sauti sisi tutafanya kitu fulani, itakuwa wewe ndo zidi tunawapalilia waendelee kufanya mambo yao ya kimafia. Kwa hiyo naamini dawa itakuwa hiyo. Kama wana Simba kweli tunahitaji hawa viongozi watoke, twende pale makao makuu.
Kwa nini mmefika paka huko kwenye dua wakati mwanzo sioni kama hii kilichofikiwa sasa hivi paka kwamba kuanza kusomeana dua, sio jasusi atoke, sio na nini? Wewe kwanza unadhani kwa nini mpaka mmefika huko?
Tumefika huku kwa sababu ya uchawa wetu ndio umetufikisha huku. Tumeshindwa kusimama njia kuu kuwa kitu kimoja kama slogani yetu wazee walivyoanzisha Simba nguvu moja, sisi tukaanzisha slogani yetu nyingine ya Simba nguvu 11. Sasa hivi ile moja nyingine watu wanataka kuitoa sasa, ndio wanataka
Umoja, unazungumzia umoja wenu kivipi?
umoja wa Simba, wanachama, mashabiki, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Umeona bwana? Hicho kitu hakipo. Na ndio maana hii leo tunafika hapa tulipo mpaka unasema wewe ukasomea Albadi. Unaenda kumsomea nani Albadi? Ina maana tungekuwa kitu kimoja leo hii tungefika mpaka tukataka kwenda kusoma Albadi. Sasa hizi si mapema tumake wote tungekuwa kitu kimoja. Wale viongozi wangeona madhaifu yao, wangeweka silaha chini, maisha mengine yangeendelea. Lakini walikuwa wanapewa nguvu na upande fulani. Sasa hizi upande huo sasa unarudi upande wetu ambaye sisi tulisimama toka mwanzo kuonesha kwamba sasa hizi tunataka kitu kimoja. Hiyo kitu kimoja ndio tushaharibikiwa, tushapoteza mechi mbili za kimataifa, tushapoteza mechi moja ya ligi. Na maana hadi hapa hatuna nafasi ya kuongoza ligi. Kule hatuna nafasi ya kushika hata nafasi ya pili mpaka sasa. Na ndio maana watu wamechanganyikiwa mpaka wamefika mbali huko, kutaka watu wasomewe dua ili wazulike, ili maisha yaendelee. Hatuwezi tukaenda hivyo kwenye mpira. Kama tunataka suluhu, basi tukubali kwamba tulishaposea kule mwanzo, sasa hivi tukubali kwamba kushikamana, twende tukadai haki yetu kiutaratibu uliokuwa sahihi. Lakini unasema naenda kumshtakia Mungu. Hata yeye anafanya mabaya pia anamuomba Mungu vile vile ili afanye mabaya na afanikiwe. Hakuna mwanadamu asiyemuomba Mungu. Kila kiumbe kilicholetwa hapa duniani kipo chini yake, yote vinamuomba Mungu.
Umeongelea umoja wenu. Tuzungumzie nyinyi ma influencer ambao ni wale mashabiki wenye sauti, wenye wafuasi, wenye followers mpaka Instagram mtandaoni. Nyinyi ushirikiano wenu ukoje? Kwa sababu mnajulikana, mpo wengi.
Ushirikiano wetu ndio huu unaozungumza. Ushirikiano wetu sisi ni mdogo, sababu sisi tuna nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wadau wanatufuatilia muda wote na tuna nguvu kubwa pia kwenye klabu. Tukiacha tu kwenye mitandao ya kijamii, manake klabu ndio inatupa nguvu kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Wadau wanatufuatilia sana tunavyozungumza kuhusu klabu yao. Kama wanatufuatilia sisi, tukubali sisi tuongee lugha moja. Sasa sisi wenyewe tuongee lugha moja. Wewe unaongea hili, mwenzako anaongea hili. Mwingine anakuchagulia kabisa timu, si nenda kapende timu fulani. Mwingine anakubadilisha uraia, wewe sio raia, wewe raia wa nchi fulani. Mwisho wa picha hivyo vyote sasa hivi havionekani, wote wamerudi kule kule tulikokuwa tunakataana. Sasa tunajenga au ndo tunabomoa? Baada ya kuona kwamba tunaendelea kuharibikiwa zaidi. Lakini tungeziba ufa mapema, tusingefika huku kwenye kujenga ukuta. Hapa sasa hivi tunajenga ukuta, na ndio maana kila mmoja anaongea anachokiona kinafaa. Na mimi binafsi kwenye hilo wazo wao la kusema kusoma dua sipingani nalo, lakini hilo dua unamuombea nani? Jasusi unamjua, kwa sababu wao wanasema kwamba tunamtafuta jasusi. Jasusi kwani hajulikani? Jasusi tunamjua, kaitisha mkutano na akatukimbia kwenye mkutano. Kaumaliza mkutano kiuni. Unatafuta jasusi gani mwingine ambaye unamtafuta sasa hizi? Maana utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo kwa suluhu ya hili, ofisi zetu zimehamishwa pale Msimbazi. Zipo Masaki. Twende Masaki pale pale ambao wao ndio wanakufanya shughuli zao za mipango ya klabu. Pale haingii mtu yeyote kwenye ofisi zile. Yoyote anahusikana na pale haingii. Sasa kama wale watu waingii kufanya kazi za klabu, wanaenda kufanyia wapi hizo kazi? Watafanyia majumbani kwao? Na document ziko pale. Maana lazima waingie pale wakapange mipango ya klabu. Nasema hatutoruhusu mtu kuingia. Kama turuhusu mtu kuingia maana hatuwahitaji, ndipo watapoachia timu. Lakini tukisema sisi tukasoma albadili, sisi tukafanya kitu fulani, tutakuwa tunaendelea kutwanga maji kwenye kinu, hawa watu hawang'oki mpaka muda wao ufike. Kwa hiyo tukitaka kuwaondoa sasa hivi, basi tutengeneze nguvu, twende Masaki pale macho, tukafanye shughuli yetu pale. Sisi tukakaa pale, hakikisha pale ofisi haifunguliwi.
Mpaka viongozi tunawataka sisi wajiuzuru, wajiuzuru. Itakuwa ndo dawa hiyo, lakini dawa sio ya kusoma Albadili. Back time unapiga
Sasa sawa, kwenye maelewano nyinyi kama influencer mko wengi, tukianza kuwataja kwa majina hapo, upo wewe Mnandi, kuna Kisugu, GB64, Mzaramo Bigi, sijui kina Pasi Milioni, mko wengi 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 sana, kina Mandala wameibuka juzi. Shida ni nini mpaka inafanya kwamba nyinyi sio wamoja?
Shida si nimekwambia uchawa. Yaani kuna watu labda kuna sehemu fulani walihisi wakizungumzia vizuri hao viongozi pamoja wana madhaifu, wanahisi kuna kitu watakipata. Na ndio maana walikuwa wamebezi huku. Mwisho wa picha hicho kitu wametarajia kukipata hawakipati, na furaha pia hawaipati. Wanang'ang'ania nini?
Yaani kwamba kitendo cha nyinyi influencer kugawanyika ilikuwa ni yale mawazo ya kwamba mtu nikisimama hapa kuna kitu nitakipata.
Nikisimama hapa nikiutetea huu pamoja na madhaifu yao, inawezekana kuna kitu mimi wao watanifavor, nitakipata kitanisaidia kwenye namna moja ama nyingine. Mwisho wa picha hivyo vitu hawavipati, furaha pia hawaipati. Unategemea kinatokea nini? Ndio wanarudi.
Kwa hiyo kila alichokuwa anakitarajia anakikosa, na timu inafanya vibaya pia, furaha pia ya timu anakosa.
Anaikosa. Unategemea hivyo vitu viwili vyote akivikosa huyo mtu anakuwa kwenye wakati gani? Anakuwa kwenye wakati mgumu. Na ukitaka kufuatilia hilo kuliamini, angalia kwenye mkutano kilichotokea. Hao watu ambao nawazungumza hapa sasa hivi walivyosimama pale mpaka mtu anatetemeka kwa hasira. Maumivu yamezidi. Je, yale maumivu angekuwa nayo kama tulivyokuwa nayo sisi pale awali tu msimu unaenda kutamatika, tungefika huku tulipo? Lakini tumefika huku kwa sababu mimi najua nikikaa hapa labda kuna kitu kesho nitakipata. Mwisho wa siku ndo kakikosa. Saizi sasa anapaza sauti wakati tayari tushaharibikiwa. Tungefanya mipango mapema saizi tungekuwa tunaendelea kutamba kwenye ufalme wetu. Huwezi kuniambia kwamba tuna kikosi kibovu msimu huu. Hilo mimi naweza nikakukatalia kesho na kesho kutwa. Hatuna kikosi kibovu, tuna kikosi kilichokuwa bora, kilichokuwa sawa sawa, lakini shida yetu ndani yetu ya nyumba yetu tumeshindwa kukaa sawa sawa. Tumeshindwa kuongea lugha moja. Je, hao wachezaji wataongea lugha moja? Nao pia wataongea lugha tofauti. Hatuwezi kupata tunachokihitaji uwanjani. Kwa hiyo naamini shida kubwa ipo pale ndani. Kwa hiyo na hii shida kuiondoa sio Albadili kama wao walivyofanya press jana. Shida hii kuiondoa ni sisi kukubali kuwa kitu kimoja na kwenda kutumia maamuzi magumu kuhakikisha wale viongozi tunaondoa. Hicho tu. Lakini hamna cha Albadili, ni sababu za Albadili zinashasomwa sana Bunju hapa. Misimu hii minne unaiona yote. Dua zimesomwa pale Bunju, lakini hakuna kitu cha maana kilichoendelea. Kimesomwa pale. Mimi shaenda pale mara kibao kasoma msimu huu ulioisha, mimi tusikwenda.